Kusajiliwa rasmi kwa bodi yetu ya wadhamini ambayo ilikuwa na malumbano mahakamani, lakini tunashukuru Mungu mwisho wa wote imesajiliwa. Ndugu waandishi wa habari, kufuatia hukumu iliyotolewa na Mahakama Kuu ya Tanzania tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2019 kuhusu CUF yote upande wa Seif wala upande wa Profesa Lipumba kutokuwa na bodi kutokana na makasoro zilizojitokeza kwenye usajili wa bodi yetu iliyopita. Sisi kama chama cha wananchi CUF tulipokea maamuzi ya mahakama tukayaheshimu na tukachukua hatua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunarekebisha mapungufu yaliyoonekana ili bodi yetu iweze kusajiliwa. Tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2019 tuliandika barua kwenda kwa msajili wa vyama vya siasa kumjulisha kwamba tutakuwa na mkutano maalum, Baraza la Kura Uongozi la Taifa maalum kwa ajili ya kufanya marekebisho yale ambayo mahakama iliona ni kasoro ambazo kwa vitu vilivyojitokeza kwenye mahakama mpaka bodi ikaacha kutambulika. Kwanza kutokuwepo kwa muhtasari wa chombo kilichokaa, kikao kilichokaa cha baraza kuteua bodi, lakini pili, kwenye kikao kile hakualikwa msajili au ofisi ya msajili. Kwa hiyo hayo ndio mambo mawili ya msingi ambapo mahakama ilisema kwamba kutokuwepo kisheria, kutokuwepo kwa vitu hivyo viwili vilifanya bodi ikaonekana kwamba haikukidhi vigezo. Kwa hiyo tarehe 16 tukachukua hatua, tukaita Baraza la Uongozi la Taifa la maalum, lakini pia tukamjulisha msajili wa vyama na kikao kikafanyika tarehe 19 hiyo hiyo, na tunashukuru Mungu kwamba msajili wa vyama vya siasa ofisi yake ilikuwepo kwenye hicho kikao, na kile kikao kikaweza kurekebisha mapungufu yaliyokuwepo na kuweza kuteua upya bodi ya wadhamini ya chama cha wananchi CUF. Baada ya kumaliza kikao kile, tulijaza fomu zinazotakiwa kuendana na sheria ya usajili wa bodi inavyotakiwa, fomu namba T14 na fomu namba T15 kwa ajili ya maelezo binafsi ya wadhamini na yote yaliyokuwepo. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kumaliza hayo, pia tuliwajulisha RITA kuhusiana na kikao ambacho tumekaa, na baada ya kumaliza taratibu zote tuliwasilisha tena upya maombi kwenye ofisi ya wadhamini ya RITA kuweza kuomba bodi yetu iweze kusajiliwa. Kwa hiyo nafurahi kuwajulisha rasmi kwamba mimi kama kaimu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF nimetumiwa barua tarehe 6, nimepata barua rasmi kutoka RITA ikinijulisha kwamba tumekidhi vigezo vinavyotakiwa vyote chini ya RITA, na sasa bodi yetu imesajiliwa rasmi na wajumbe wake wote 9 wamepitishwa na RITA kuweza kuwa ni wajumbe wa bodi ya wadhamini ya chama cha wananchi CUF. Naomba kwa kuwa barua ninayo hapa, basi niweze kuisoma ili muweze kukoti moja kwa moja straight kwenye barua iliyoko mahali hapa. Barua imeandikwa tarehe 6 mwezi wa 3 2019 kwa Mheshimiwa Magdalena Sakaya, kaimu katibu mkuu chama cha wananchi CUF, PO Box 10979 Dar es Salaam. Taarifa ya mabadiliko ya wadhamini wa chama cha wananchi CUF. Kichwa cha habari hapo juu cha husika, pamoja na barua yako yenye kumbukumbu namba CUF/AK/DISM/KKM/1A/2019/12R ya tarehe 19 mwezi wa pili 2019 ikiambatanishwa pamoja na muhtasari wa kikao cha dharura cha Baraza Kuu la Uongozi Taifa kilichofanyika tarehe 19 mwezi wa pili 2019, fomu ya mabadiliko ya wadhamini fomu namba T14 na fomu ya marejesho ya wadhamini fomu namba T15 na maelezo binafsi ya wadhamini na vyote vilivyomo yamezingatiwa. 2. Baada ya kupitia nyaraka mlizowasilisha kwa kuzingatia sheria ya usajili wa vyama wa wadhamini sura 318 marejeo ya 202 kifungu 17(1)b sheria ya vyama vya siasa na marekebisho yake pamoja na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kuonyesha ushiriki katika kikao cha kuzingatia maelekezo ya hukumu ya Mahakama Kuu ya kesi Miscellaneous Civil Case namba 13 ya 2017 mbele ya Jaji Masud J. Hivyo nimeridhika na nyaraka hizo baada ya kuonekana kuwa sahihi na Zimehifadhiwa katika kumbukumbu za ofisi ya wadhamini wanao na wadhamini wanaotambulika kwa sasa Chama cha Wananchi CUF ni kama fuatao. Kwanza, Peter Michael Malebo. Pili, Hajra Omar Silia. Tatu, Aziz Isa Dagesh. Nne, Abdul Rajab Magomba. Tano, Amina Thomas Mshamu. Sita, Asha Saidi Suleiman. Nane, saba, Musa Haji Kombo. Nane, Salha Hilal Muhammad. Namba 9, Suleiman Makame Isa. Tafadhali fahamishwa na taarifa hilo. Ameandika Amy Hudson, kaimu katibu wa mkuu wakala wa RITA. Ndugu zangu, hiyo ni barua ambayo tumeipokea rasmi. Kwa hiyo tukaona kwamba kutokana na yaliyokuwa yanajiri hapa nyuma na kuweza kuwepo kwa propaganda nyingi, basi tuwajulishe umma wajue. Kwa hiyo nichukue fursa hii sasa kuwajulisha Watanzania wote na wanachama wote, wapenzi wote wa CUF popote walipo, kwamba bodi ya wadhamini imesajiliwa na muda wowote kuanzia sasa hivi bodi itakaa kwa ajili ya kuweza kumchagua mwenyekiti wao ambaye ataongoza bodi, na baada ya hapo wataweza kuangalia mambo yote ya chama, kwa sababu kikatiba mambo mengi ya chama yanasimamiwa na bodi, ikiwepo pamoja na watakao waweze kuangalia pia kesi ambazo ziko mahakamani, kwa sababu sasa chama kishakuwa na bodi, anayeshtakiwa ni bodi na sio mtu binafsi. Lakini pia niwaombe sana wanachama wetu na wapenzi wote wa Tanzania waachane na blabla zozote kwenye mitandao ya jamii, kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo wasikie yale ambayo tumewaambia, yamekuwa na maneno mengi ambayo hana kichwa wala mguu. Kwa hiyo kwa taarifa hii rasmi basi wapuuze blabla zote, propaganda zote, majungu yote yanayotolewa kwenye vyombo vya jamii kwa ajili ya kuona kwamba wanaharibu taswira ya chama cha wananchi CUF, wakati sasa hivi chama chetu kiko kwenye mikono salama na kimetulia, na tunakwenda kufanya mkutano mkuu wa taifa kesho kutwa. Chama kibaki kwenye misingi kama katiba inavyosema. Asanteni sana. Nimesema kwamba chama kwa kawaida, kuendana na katiba yetu ya chama cha wananchi CUF, mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu ni lazima chaguzi za ndani ya chama zifanyike. Na chaguzi zetu zimeanza kuanzia kwenye ngazi za matawi, tumekwenda kwenye ngazi za makata, tumekwenda wilaya. Sasa uchaguzi wa mwisho ni uchaguzi wa mkutano mkuu wa taifa. Na pamoja na kuwepo na kesi ziko mahakamani, kesi hazizuii shughuli za taasisi kufanyika. Serikali ina kesi kibao mahakamani zimejaa, lakini shughuli za serikali bado zinakwenda. Kwa hiyo na hakuna kesi ambayo imezuia kwamba Baraza Kuu la Uongozi Taifa lisiitishe mkutano. Maamuzi ya kuitishwa kwa mkutano mkuu wa taifa yamefanywa mwaka jana na Baraza Kuu. Kwa hiyo yanaenda kutekelezwa kuendana na maagizo na maelekezo ya Baraza Kuu yaliyofanyika.
Zungumza na waandishi wa habari pamoja na mambo mengine niliwaeleza kwamba rasimu ya katiba ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba ilikuwa na mambo ya msingi ambayo kama tungefikia mwafaka wa kitaifa kuhusu katiba hiyo, tungeweza kuanza kuifua Tanzania mpya inayoenzi na kuzingatia tunu za taifa za utu, uzalendo, uadilifu, umoja, uwazi na uwajibikaji. Ndani ya Bunge Maalum la Katiba tulianzisha Umoja wa Katiba ya Wananchi, UKAWA, kwa lengo la kutetea na kuyaheshimu maoni ya wananchi yaliyoratibiwa na Tume ya Jaji Warioba na kuwekwa katika rasimu ya katiba. Tumeendeleza kushirikiana ndani ya UKAWA kuelekea kwenye uchaguzi mkuu ili hatimaye tupate katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi na tuwe na serikali itakayoenzi na kuyatekeleza yaliyomo ndani ya katiba hiyo. Katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi ni nyenzo ya kufikia malengo mapana zaidi ya kuwa na taifa la wananchi walioelimika na kujitambua, wenye afya bora, taifa linalojenga uchumi imara unaoongeza ajira kwa vijana wetu, kutokomeza umasikini, kutumia rasilimali na mali asili ya nchi kwa manufaa ya wananchi wote.
kupambana na rushwa na ufisadi, na kuwa na taifa lenye utu, uzalendo, uadilifu, umoja, uwazi na uwajibikaji. Katiba mpya inayosimamiwa na wananchi itaiwajibisha serikali kutenda haki kwa wananchi wote. Nikaendelea kueleza, nimeshiriki katika vikao vingi vya UKAWA vilivyotufikisha hapa. Hata hivyo, dhamira na nafsi yangu inanisuta kuwa katika maamuzi yetu ya UKAWA tumeshindwa kuenzi na kuzingatia tunu za taifa za utu, uzalendo, uadilifu, umoja, uwazi na uwajibikaji. Rasimu ya katiba na maudhui yake tumeyaweka kando. Walioipinga rasimu ya katiba ya wananchi ndani ya bunge maalum la katiba ndiyo tunaamini wataturahisishia kushinda uchaguzi. Tumeshindwa kuongozwa na maadili. Mwisho wa kunukuu maelezo niliyoyatoa mwaka 2015. Na mara kwa mara nimeeleza kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 CCM ilikuwa na wagombea wawili, Dr. John Pombe Magufuli, mgombea wa CCM, ambaye rais mstaafu Mzee Mwinyi akimwitwa ndio mgombea wa CCMA, na ndugu Edward Lowassa ambaye Mzee Mwinyi alimuita mgombea wa CCMB. Na mimi nilifanya mzaha kidogo nilipoeleza kuwa hata hawa wagombea wawili sio tu kwamba wote ni CCM, lakini pia wana mganga mmoja, TB Joshua, kiongozi wa kanisa la Nigeria la The Synagogue Church of All Nations, ambaye alikuwa akiwaombea wote wawili washinde urais. Ni wazi ndugu Lowassa aliingia Chadema baada ya kutemwa na CCM apate fursa ya kugombea urais na sio kutekeleza lengo la UKAWA la kujenga taifa la wananchi walioelimika na kujitambua, wenye afya bora, linalojenga uchumi imara unaoongeza ajira kwa vijana wetu, kutokomeza umasikini, kutumia rasilimali na mali ya asili ya nchi kwa manufaa ya wananchi wote, kupambana na rushwa na ufisadi, na kuwa na taifa lenye utu, uzalendo, uadilifu, umoja, uwazi na uwajibikaji. Haya hayakuwa malengo ya Edward Lowassa. Malengo ya Edward Lowassa kuingia Chadema ilikuwa apate fursa ya kugombea urais. Na ukweli ni kwamba kama Edward Lowassa angeshinda kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, angewasikiliza sana na zaidi angewasikiliza kina Rostam Aziz, Nizar Karamagi na vigogo wengine wa kambi yake ndani ya CCM kuliko viongozi wa Chadema au viongozi wengine wa UKAWA. Maoni ya wananchi yaliyoratibiwa na Jaji Warioba yasingeongoza sera na utendaji wa Edward Lowassa kama rais. Ni kujidanganya kupita kiasi kufikiria kuwa Edward Lowassa angekuwa kamanda wa kupambana na ufisadi na rushwa ndani ya nchi.